رب العالمين. أحمده سبحانه وتعالى حيث جعلنا مسلمين وجعلنا في شهر الصيام ونحن صائمين، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من القائمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد محتاج وفقير إلى عفو ربه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر، سيدنا محمد الذي بلغ رسالة ربه وأدى أمانته ونصح أمته وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Ndugu zangu, kwanza kabisa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, ninakuhusieni na pia ninaihusia nafsi yangu tuzidishe kumcha Mungu, tumzidishe kumwogopa Mungu, tuzidishe kumpenda sana Mungu. Pasiwepo na kitu ambacho tunakipenda sana zaidi ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende Mungu na Mtume kuliko baba zetu, kuliko mama zetu, kuliko kitu chochote, kuliko nafsi zetu, kuliko kitu chochote. Jambo la kwanza ningependa kwanza kukumbusha taarifa iliyotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kwamba nchini kuna maradhi ya mlipuko. Haya maradhi ya mlipuko yametangazwa kwamba yapo, ikiwemo yule bwana aitwaye COVID-19, na wako na wenzake kaja nao safari hii. Baada ya COVID-19 kuna na mambo mengine. Sasa sisi Waislamu tuna tabia ya kila kitu sisi tunakichukulia poa, wepesi wepesi, na wengine wanajaribu kutuingiza katika aya ambayo haiwezekani tukaingia katika aya hiyo. Wanatuambia hiyo kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ndiyo, lakini tahadhari lazima. Kwa hiyo tukiambiwa tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari. Tuchukue hatua za kujikinga, tuchukue hatua za kujikinga. Haya mambo ya kiudarweshi darweshi hayafai, hayo hayana maana. Hivyo basi ningewakumbusha hata wahudumu wetu hapa msikitini na idara yetu msikitini ianze kuweka ile mitungi ya maji ambayo na sabuni, ili watu wanapoingia waosheoshe mikono yao, ili tuweze kudhibiti huu ugonjwa. Alafu tutajiachia. Ni jambo la muda, ni jambo la muda mfupi. Tukifuatisha masharti, basi ugonjwa unadhibitika. Kwa hiyo hili ndio la kwanza kabisa ambalo ningependa nilikumbushe kwamba ugonjwa upo, wahusika wametangaza ugonjwa ambao wa mlipuko na kipindupindu, na kipindupindu nacho kibaya zaidi. Kama inavyoua COVID, kipindupindu kinaua zaidi. Tusifanye uzembe, Tukajistukia baada ya siku mbili hatuonani hapa, wako wapi? Yuko Kisutu. Wapi? Yuko Mkenda. Mkenda kenda kwa nani? Kabrini. Hapana, tufate taratibu ili Mungu atunusuru na majanga haya. Jambo la pili, hili pia nakumbusha, najua nyote mmefunga saumu ya Ramadhani na labda yuko mmoja wenu wawili wana udhuru hawakufunga. Udhuru mithali wa kisheria unakubaliwa tu, lakini kuna watu wanafunga huku nyoyo zao zinanung'unika. Kuna watu wanafunga huku akinung'unika. Sasa hao ndo naongea nao leo. Wengine wananung'unika futari, wengine wananung'unika mwisho wa Ramadhani kuna Idi, watoto wake watapata wapi nguo za sikukuu? Na kwa maana hiyo, baadhi ya wake zetu nyinyi, baadhi ya wake zenu wanauza mama ntilie mchana hivi sasa hivi, baadhi ya wake zenu wanauza mama ntilie mchana, na nyinyi mko radhi. Hili nalikumbusheni, ni baya sana. Wewe Muislamu mwanamme uko msikitini unaswali, mkeo yuko katika magenge huko viwandani huko anapika mama ntilie kuwauzia wafanyakazi, na wewe unaunga mkono, unasema kwamba itatusaidia futari jioni, wewe itakusaidia futari. Maana daima mama ntilie naye eti anafunga. Wallahi. Sasa wewe mama ntilie unauza kichakula mchana, alafu wewe mwenyewe umefunga. Umefunga wewe kwa kisingizio kodi ya nyumba, kwa kisingizio futari, kwa kisingizio nguo za sikukuu. Hakuna kisingizio chochote kitachokubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kisingizio chochote kitachokubaliwa kwa Mwenyezi Mungu ila ule udhuru ambao Mungu mwenyewe ameuelezea. Kama unao udhuru huo ambao Mungu kishausema na Mtume kishautaja, huo utakubalika. Lakini udhuru wa kubuni wewe haukubaliki, kwa sababu Mungu alipolazimisha watu wafunge, yeye kwa upande wake kajilazimisha, lazima atakupa futari. Mungu alipotulazimisha tufunge, yeye kwa upande wake ameshajilazimisha, lazima atakupa futari, hakuna vinginevyo. Mungu anatoa futari, ipo, sio atakupa jioni. Futari ipo inakungoja wewe. Isipokuwa mnajifanya hamjui futari maana yake nini, wa kufuturu maana yake nini, mnajifanya hivyo ili mpate kula mchana. Sasa hicho unachokula mchana si ndio hiyo futari ambayo ya jioni hiyo? Tuache visingizio vya uongo, tuache visingizio vya kishetani, tumuogope Mungu. Na ameileta ibada hii Mungu kwa ajili tumuogope Mungu, tuwe wacha Mungu. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, imefardhishwa kwenu juu yenu funga kama ilivyofardhishwa juu ya wenzenu walikuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo njia ya wewe kuwa mcha Mungu ni kuanza kufunga na kuachana visingizio, kwa sababu Mungu ndiye aliyelazimisha na huyo huyo ndiye aliyechukua dhamana kwamba utafuturu. Hakuna kukosekana maji. Kitu cha kwanza kabisa cha kufuturu ni maji. Mihogo kula, mihogo kula, Kama unataka kulalamika, lalamikia kula, lakini si usilalamikie futari. Mihogo, maharage, huo ni mlo, sio futari. Futari maji, kwa kule Arabuni tende. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanazuoni wote wamesema ukikosa tende, maji. Sasa niambieni, kuna dhiki ya maji hapa? Kuna shida ya maji? Kila usiku ukicha, serikali inafanya juhudi kuhakikisha wananchi wanapata maji. Ndio futari yenyewe ya kwanza ile ambayo wewe unalazimika kuipata na Mungu ishakusaidishia, ipo, haijakauka maji. Kwa hiyo chukueni tahadhari na visingizio hivyo ambavyo mnavyovifanya. Chukueni tahadhari na visingizio mnavyovifanya, mnavyovitoa. Mungu hawezi kukukalifisha kitu ila kiko katika nafasi yako ya kukitekeleza. Mungu hawezi kukulazimisha jambo ila hilo jambo liko kwenye uwezo wako kufanya. Pale ambapo halipo katika uwezo wako kufanya, Mungu anasimamisha. Faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, mwenye kuwa mgonjwa au yuko safarini na ale mchana atalipa siku nyingine. Sasa Mungu kishasema hivyo, wewe unatakaje alafu unatengeneza visingizio wewe? Havifai. Na wewe unayeandika Ijumaa inakukosa. Yaani mtu anaandika huyo. Na sasa hivi kaja ofisini kwangu anataka awe mwanafunzi wangu. Mwanafunzi huyo tena. Waislamu tumuogope Mungu, tuache mazoea. Maana kama tumezoea zoea hivi, tunatembea humo barabarani tumefunga, lakini kikipita kitu unatizama, unarudisha juu afu unatizama tena. Funga ya mazoea hiyo, anatizama alafu anatizama tena, anajifanya kuuliza kwani nani yule, kwani nani, kwani lazima umjue? Funga zetu ya mazoea hapana, tufunge kwa kufumba macho. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, Mungu anamwambia Bwana Mtume, waambie waumini wafunike macho yao. Kufunika macho manake unaona, lakini baadaye huendelei kutizama, ndio kufunika macho. Umeona lakini huendelei kutizama, huko ndio kufunika macho. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, wahifadhi tupu zao. Yule ukimtizama mahma itakapokuwa, lazima itaingia katika moyo wako, na mpaka unakuja kuswali Ijumaa bado utakuwa unamfikiria. Sasa unasema usalli kadha, na yule naye yumo katika nia yako pale, ndio unasali hivyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwezi wa Ramadhani tarawihi tujazane mpaka mwisho wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tujitahidi kutoa. Tunawaambia watu wasiombe, wasiombaomba. Maana mwezi wa Ramadhani wengine wanageuka kuwa ni ombaomba. Usiombeombe, lakini wale watu walichonacho, walionacho tunawahimiza watoe, kuwapa watu wanaostahiki kupewa, sio ombaomba. Ombaomba si wakusudii. Wapeni watu, unamkisia kwamba huyu lofa si lofa, huyu ndo wakumpa. Wakupewa ni yule ambaye una huyu anacho hana huyu, huyo ndo wakupewa, huyo ndo wakupewa. Omba omba, ile ni ila tu, ugonjwa wanao wale. Kuna mtu hapa akamchukua mama mmoja kampa msingi wa kufanyia biashara mkubwa tu, wallahi tayari anaomba tena, yuko hapa.
Sasa huyo wakumpa huyo? Yaani kuna watu hapa wanafanya juhudi kuwapa na msingi capital ya kufanyia biashara ili asije kuombaomba. Wallahi anaombaomba tena. Alafu hii Ijumaa hivyo wao hawamo, wanatusubiri hapo. Ni wanawake wa Kiislamu hao, lakini hawaingii kusali, wamekaa pale. Wale hawafai kupewa. Sio mimi mkatili, wale matariku sala wamelaaniwa na Mungu. Kila anayeacha kusali amelaaniwa na Mungu. Vipi unakwenda kumpa sadaka yako mtu kishalaaniwa na Mungu? Sijui mnanielewa? Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ghafiri dhanbi wa qabili at-tawbi shadidil iqabi dhit tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu khatiman lirrusul bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah wa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu, lazima muelewe kwamba sisi tunaumwa. Kuna wanaoumwa magonjwa ya moyo kwa hisia hasa, na kuna wanaoumwa magonjwa ya moyo ya kishetani, na kuna watu wanaumwa maradhi haya ya kawaida, si ya kishetani. Hii napenda nitumie fursa hii hapa niliposimama kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila anayeumwa katika nyinyi Mwenyezi Mungu amponye na maradhi yake hayo. Anayeumwa tezi dume Mwenyezi Mungu amponye, na mimi mwenyewe naumwa, Mungu aniponye tezi dume ya Rabbal Alamin. Wanaumwa vitu sugu sugu hivyo, kila kitu maana siku hizi sugu, Mwenyezi Mungu amponye. Mnaumwa miguu, Mwenyezi Mungu akuponyeni miguu. Mnaumwa hivi, Mwenyezi Mungu akuponyeni. Lakini wengine mna mashakili huku katika majumba yenu. Mwezi huu wa Ramadhani watu wanakorofishwa na wake zao. Mwenyezi Mungu aondoshe ugomvi ya Rabbal Alamin. Mpate sulhu na wake zenu, waweze kupika futari na kupika daku, na hatimaye musali Idi kwa pamoja ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu akuondoleeni kila mashaka. Kuna watu wanakuja kuniambia kwamba una hivi na hivi. Mwenyezi Mungu akuondoleeni hasad. Mnahusudiwa kweli kweli nyinyi. Mwenyezi Mungu akuondosheni majicho mabaya ya Rabbal Alamin. Kuna watu maskini Mungu kawaumba hao, kawatusaliti nao. Mungu ametusaliti nao wao majicho yao mabaya tu. Usipate kitu yeye anakutizama vibaya. Usivae shati jipya yeye kusema kweli nani. Usipate basikeli yeye tatizo. Yani kile akisikia umepata mtoto kile yani mkeo akijua kwa mkeo kashika mimba, hey, wao kalia hawalali. Yani analalamika kwamba hawalali. Kamuona mkeo kashika mimba, sema hey, tizama yule hawalali. Kwani wewe sikukesha tu? Mungu ndo anayeamua mwisho. Hey, Mungu ndo anayeamua baadaye. Lakini kuna kumuonea hasadi kama mke kashika mimba na yule mume ndio unaanza kumwambia mzee yule halali. Sasa unataka mzee halali halali nini? Na mzee analala huyo goli moja tu analala. Ya nini?
Watu na hasadi, yani watu tunaishi na roho mbaya kweli kweli. Huku tumefunga, huku tunafunga bwana, bado mtu anaungua moyo nini? Mke wa jirani yake kamwona kashika mimba. Sasa kashika mimba, bahati yake Mungu akamchagua kashika mimba. Unaona? Na akiwa mumewe mtu mzima kama anasema tazama yule shehe na halali, yule shehe gani yule? Sasa shehe halali. Acha nini hana, acheni kutizamana hivyo. Ishini majirani wema, ishini kwa wema, ishini kwa kupendana. Kuweni na upendo. Msiwe na hivi mnavyoishi kwa jicho mabaya, ukimwona mwenzio vibaya, ukimwona vibaya. Hata ukinunua mtumba pale, mtumba ule kama ukiunyosha pasi vizuri sema hela yetu ile. Hela yetu. Hasa ukiwa katika kampuni nani, hela yetu. Kumbe umenunua mtumba. Wakati wa mtumba pale unapata bure, mtu anakuambia bwana wewe chagua. Na wewe chagua. Umezubaa pale mtu anakuambia chagua. Hivi mimi nikienda kuzubaa pale mtu atakosa kuniambia wewe chagua. Nitachagua. Nikichagua hatokea mzungu atasema tazama na nini? Hela yetu ile. Hela yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram, khususan minhum dhil asl al-ariq khalifatu rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Quran man istahyat minhu malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi al-ghalib faris al-mashariq wal-magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa radiyallahu ta'ala anhum wa an sa'iri ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da' ad-din. Allahumma nakkis a'da' ad-din. Allahumma nakkis a'da' ad-din. Allahumma nakkis a'da'ana wa a'da' ad-din. Allahumma rudd kaydahum ila nuhurihim. Allahumma rudd kaydahum ila nuhurihim. Allahumma rudd kaydahum ila nuhurihim. Allahumma ij'al ad-da'irata alayhim. Allahumma ij'al ad-da'irata alayhim. Allahumma ij'al ad-da'irata alayhim ya rabbal alamin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.